Katika mada yetu ya siku, mtazamaji wa Asubuhi Njema, leo tutakuwa na mkurugenzi mwendeshaji ZSSF ndugu Nassoro Shabani. Tutapata kujua mengi zaidi kuhusiana na mfuko huo wa hifadhi ya jamii. Mkurugenzi, karibu sana katika Asubuhi Njema. Na umetokea ZSSF, ni mkurugenzi mwendeshaji, lakini kabla hatujaenda huko, naomba kuna kitu kimoja tu tupe ufafanuzi. ZSSF imekuwa ikilalamikiwa kwa uwekezaji mkubwa ambao umekuwa kwa sasa hauna faida. Kama mkurugenzi wa ZSSF, nini unatueleza kwenye hili?
Asante sana mtangazaji. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kutimiza miaka 10 ya ZBC. Nachukua fursa hii kumpongeza Dr.
Asante sana.
Hussein Mwinyi kwa utendaji wake wa kazi mzuri anaofanya. Nadhani sote tunaona nini kinafanyika na nia ni njema na tunatarajia vitu vitakuwa vizuri zaidi, yeye mwenyewe na mashirika yake yote na wizara zote anazoziongoza. Lakini kuja kwenye swali lako mtangazaji, unajua maoni yanatokana na maono, na kila mtu anachokiona anakitolea maoni. Sasa huwezi ukapinga au ukaenda kinyume na maoni ya mtu, kwa sababu mtu ni maoni yake tu. Lakini uwekezaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii sio wa hasara, kwa sababu mfuko wa hifadhi ya jamii unawekeza sehemu tofauti. Unawekeza kwenye masoko ya fedha, unawekeza kwenye masoko ya hisa, unawekeza kwenye uwekezaji wa majengo na baadhi ya uwekezaji mwingine wala hauonekani, lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, lakini pamoja na sera za mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo kuna kitu tunaita portfolio, yani mkusanyiko wote wa mapato. Kwa hiyo ukitizama mkusanyiko wote wa mapato wa mfuko wa hifadhi ya jamii una faida kubwa sana. Tunaweza kuzungumza huko mbele, lakini una faida kubwa sana. Kwa hiyo hakuna uwekezaji hata mmoja wa mfuko wa hifadhi ya jamii ambao unaleta hasara moja kwa moja kama inavyozungumzwa.